Fanyeni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana tena kwa furaha, njoni mbele zake Bwana tena kwa kuimba, jueni kwamba yeye ndiye Mungu wetu. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana tena kwa furaha, njoni mbele zake Bwana tena kwa kuimba, jueni kwamba yeye ndiye Mungu wetu. Haleluya.
Jamani, jipigie makofi kuwepo hapa. Mpe utukufu mwingi sana Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 4, tuanze mstari wa 18 na tunaweza tukafika hata mstari wa 25. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake. Narudia mstari wa 23. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi tunaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Wewe ndiye uliyekuwako na utakayekuja, na kwa sababu yako tuko hapa leo tena. Asante kunipa nafasi nyingine ya kusimama katika madhabahu hii mbele ya watu wako hawa uliowaita kwa jina lako. Naomba usimame pamoja nami, ukalibariki neno lako na ukawabariki watu wako. Neno lako likawe na uwezo wa kuponya, uwezo wa kuokoa, uwezo wa kuinua, uwezo wa kuumba upya, uwezo wa kustawisha, uwezo wa kukusanya, uwezo wa kurejesha matumaini, uwezo wa kubariki kwa watu wako hawa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Naomba uandike kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Nataka nikuweke kwenye kiwango kabisa cha juu cha imani, kwa sababu kuna kuongezeka kutoka imani hata imani, na kama kanisa lazima uvuke ufike kwenye kiwango cha imani, kwa sababu mtu anapokuwa anaongezeka kimo na hekima. Na katika maandiko haya yote ambayo nimeyasoma, Pamoja na mengine yote, lakini mstari ambao unabeba ujumbe wetu ni ule mstari wa 18 ambao unasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wake. Kutarajia yasiyotarajiwa, kuamini yasiyoaminiwa, kutumaini yasiyotumaniwa, kungoja yasiyongojewa, ni kiwango cha hali ya juu cha imani. Na huyu ambaye tumesoma habari zake anaitwa Ibrahimu. Katika maisha ya kufanikiwa kwetu kwa Mungu, kila mmoja wetu anapaswa kuwa na imani juu ya Mungu anayemwamini. Katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema, kila mtu anayemwendea Mungu aamini kwamba yupo, naye anapata thawabu yake. Tena anasema kwamba ngoja ni tusome vizuri huo mstari. Waebrania sura ya 6 ya 11 mstari wa 6. Iwe pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unasikia maneno haya? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani hakuna uwezekano wa kumpendeza Mungu. Yote aliyeko hapa awe na imani. Na kama anavyosema haiwezekani kumpendeza. Kwa nini? Huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu tunayemwabudu hajawahi kutokea duniani akiwa amevaa mwili akatembea kwamba sasa ni Mungu huyu hapa tunamuona. Ni wakati tu ambapo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu, utukufu kama wa mwana tokaye kwa Baba. Lakini Mungu mwenyewe ambaye leo tuna uwezo wa kusema tuko mbele zako, tunaye hapa kwa imani. Na Mungu anapotazama kaona imani yako kwangu, naamini yupo, ndipo Mungu anapojidhihirisha kwako. Bwana sifiwe. Sasa Ibrahimu ambaye amesifiwa kuwa baba wa imani kwa mataifa yote, tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, wakati yuko na ndugu zake, yuko katika familia yake, yuko katika jamaa zake kule Uru wa Kaldayo, mtoto wa Tera, ameishaoa, ana mwanamke anaitwa Sara, wamekaa naye. Tera anaabudu miungu, ndugu zake wanaabudu miungu. Moyo wake uliwaza sana, ni kwa nini tuabudu kitu ambacho tunakichonga sisi wenyewe, halafu tukiite Mungu, kitu ambacho kimetokana na mawazo yetu. Moyo wake ulikuwa katika hali ya maumivu, naye Mungu akamtazama toka mbali, akamuona huyu mtu moyo wake hauambatani na ibada za sanamu. Ndio maana hata wewe umetokea kwenye ukoo wa sanamu, lakini bado ni kwa nini umetoka kule? Mungu alipokutazama akaona haifai huyu aendelee kuwa huko, lazima nimuokoe. Bwana sifiwe.
Mungu alipomtokea akamwita akamwambia, Ibrahim, toka huko kati ya jamaa zako, akiwa ni Abraham, toka huko kati ya jamaa zako na ndugu zako, halafu nitakupeleka katika nchi usiyoijua, lakini katika nchi hiyo nayokupeleka nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitalikuza jina lako. Hawakulijua watu watalijua. Bwana asifiwe. Na atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulani mimi mwenyewe nitamlaani. Ibrahimu akatoka na mke wake. Ibrahimu akatoka na mali. Ibrahimu akatoka na ng'ombe, ana fedha, ana dhahabu. Sura ile ya 13 anasema alikuwa tajiri wa mali, ana hela, ana kitu kikubwa. Ibrahimu akaondoka akaenda. Anazidi kwenda, hajua anakokwenda kukoje, lakini anamwamini Jehova aliye hai kwamba ninaijua sauti yake, ninamjua huyu Bwana hawezi kunipoteza, kama anavyosema katika Isaya kwamba tujapokuwa wajinga, lakini katika ile njia tunaendea hatuwezi kupotea kamwe, hatuwezi kupotea. Mbinguni hatujafika, lakini katika jina la Yesu aliye hai mbinguni hatutapotea. Ukiona parapanda imepigwa, hapo hapo utakapofikishiwa ni hapo hapo. Usiulize kwamba hapa ndio mbinguni, ndio hapo mbinguni. Bwana asifiwe sana. Naelewa watu wa Mungu. Ndio hapo hapo, kama watakuleta hapa ni hapo hapo. Si ni parapanda imekuleta. Si mradi Yesu awepo. Kwani shida iko wapi? Yaani shida nasema mahali nilipo na ninyi. Sasa tukimuona yupo parapanda imepigwa, tukafika hapo nauliza hapa ndio mbinguni, ndio penyewe. Wewe unataka kuulize wapi? Bwana asifiwe sana. Yeye anazidi kwenda, hajua anakokwenda, lakini liko wingu linamuongoza. Linatembea na Ibrahimu, mtu wa imani. Anaamini anatoka kati ya jamaa zake na ndugu zake, wala haoni shida, anakwenda. Lakini wakati Mungu anamuita, sikiliza, Ibrahimu anasema ni kweli umeniita ili mimi niende, lakini hivi unavyoniona sina mtoto. Kana kwamba Mungu hajui. Mungu alimuita akijua. Mungu anajua shida ulionayo. Mungu anajua hitaji lako. Anajua watoto wako wanataka nini. Anajua shida ulionayo. Kama umeolewa, anajua taabu ya ndoa yako. Kama unafanya biashara miradi inaharibika, anajua. Kwa hiyo Mungu anapokuita habahatishi. Anajua anakuita ni mtu wa namna gani. Haleluya. Tarajia yasiyotarajiwa. Na leo ndiyo siku ya kutarajia yasiyotarajiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo Mungu amemweka pale. Akakaa na Sara miaka 25 ya utasa. Si maajabu haya? Mtu ambaye anatembea na Mungu. Lakini Biblia inasema pamoja na miaka hiyo yote Ibrahimu aliamini iko siku Sara atazaa mtoto. Haleluya. Haleluya. Sara anazidi kuzeeka, anakwenda anazeeka. Ibrahimu naye anazeeka. Mwisho Sara kaona hakuna wa kurithi. Akamwambia baba, unaonaje? Mimi hapa unavyoniona katika hali ya kawaida ya kibiolojia ndio hivyo tena, siwezi kupata ujauzito. Siwezi. Muda wangu umepita. Matumaini kwamba naweza nikapata tena mtoto hayapo, maana dalili hazipo. Si mnanielewa nikisema hivi? Biblia inasema akakoma katika siku zake. Kisayansi kabisa, akisha koma hakuna kufikiria kuzaa tena. Naelewa watu wa Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo Sara alipoona kwamba mimi mwenyewe nimejithibitisha sina, akamwambia sasa bwana sikiliza. Hatuwezi kukaa tuna watu waku nani? Kuna Mdameski yuko hapa. Yuko hapa Hajiri. Huyu ni mjakazi wetu. Hebu Wewe bado na nguvu, mimi nimeshaharibikiwa, mambo yamekaa vibaya. Fanya linalowezekana hapa upate mtoto wa kurithi. Ibrahimu akaona hapa hakuna shida. Akachangamkia fursa. Wewe akapata mimba, akazaa mtoto Ishmaeli. Si kama naeleweka? Bwana asifiwe sana. Alipomzaa Ishmaeli, yule mtoto amezaliwa akakua. Kwa bahati mbaya sana, yule mama Hajiri akamgeuka, hakumpa tena heshima. Sara akasema, la, kwa namna hii Ibrahimu, hii haikubaliki baba. Hata kama nilisema huko upate mtoto, haikubaliki. Nasema hivi, fukuza huyu Hajiri na mtoto wake. Umemwona Sara anavyogeuka? Sema amina. Ibrahim akasema, haya haiwezekani, hii mtoto mimi napeleka wapi? Sina mtoto. Mungu akamtokea Ibrahimu akasema, Ibrahimu sikiliza, uliposikia sauti ya Sara kwamba uingie kwa Hajiri upate mtoto, mbona hukukataa? Sasa anakuambia fukuza, msikilize Sara, fukuza. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ibrahimu akasema sina neno. Unajua wakati anaambiwa kwamba ingia pale upate mtoto, ni jamaa lilifurahi. Sasa umefika wakati kwa mtu yule yule aliyesema uingie pale upate mtoto, anamwambia sasa hana nidhamu, fukuza. Anasema haiwezekani. Mungu anamtokea, anamwambia alichokuambia ukakubali na ikikubali. Kubali. Kubali. Sema amina. Kubali. Haleluya. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kuna hali ambayo leo hatuwezi kama waliookoka tukakubaliana nayo. Sawa? Ukiona ikatokea mume wako amekwenda huko, usije ukahalalisha ukasema ni nyumba ndogo. Naeleweka? Zile sio nyumba ndogo, wewe uliijenga. Kahaba ni kahaba tu. Si naeleweka? Kile ni kichuguu. Usikipe hadhi ya nyumba ndogo. Usije ukahalalisha kwamba na watoto za leta delay. Fukuza. Ala, piga makofi mengi kwa Yesu. Si kama naeleweka watu wa Mungu? Kutarajia yasiyotarajiwa. Kutarajia yasiyotarajiwa. Ibrahim akaendelea sasa kuamini kwamba Mungu anaweza akanipa uzao kwa tumbo ambalo limekwisha kufa. Hata kama mimi mwenyewe mwili wangu umeisha kufa, lakini Mungu yupo anayeweza. Na huyu ndiye Mungu ninayesema habari zake, Jehova, ambaye ninataka mchana wa leo huyu Mungu wa Ibrahimu awe Mungu wako katika maisha yako. Awe Mungu wako. Ombi langu, Mungu wa Ibrahimu nawe Mungu wako. Sema amina. Sema amen. Anatarajia yasiyotarajiwa. Ibrahimu wakati anaendelea kutarajia yasiyotarajiwa, Biblia inasema siku moja wakati amekaa chini ya maroni akawaona wageni watatu wanakuja. Watu wameonekana kama watu. Walipofika akasema, karibuni bwana zangu. Karibuni bwana zangu, kama mmemtembelea mtumishi wenu. Ibrahim anasema akaagiza ndama aliyenona atengenezwe kwa ajili ya wageni wake aliowaosha miguu. Na wageni wake wale walipomaliza kupata cha kupata, wakasema, Sara mke wako Sara, haleluya, mke wako Sara yuko wapi? Akasema yuko hemani. Akasema sikiliza, kunako majira kama haya tutamrudia huyu Sara, naye atapokea ujauzito, atazaa mtoto mwanaume, atamwita Isaka. Sara aliposikia alicheka.
Akashangaa, hivi kweli jambo linawezekana? Hakuamini. Akasema, hivi huyu anayesema ananifahamu? Hapa nilipo nilishakufa na mume wangu alishakufa. Hii furaha ya kupata mtoto inatoka wapi? Huyu Mungu hanijui. Mnaona mambo haya yalivyo? Tumbo halina kitu, mfumo wa kawaida umeshaharibika, lakini Mungu anatokea, anamwambia katika maisha hayo hayo, mahala ambapo hakuna mategemeo kwa akili ya kibinadamu, kisayansi, hata kiuchawi, kielimu yoyote, hapo ndipo Mungu anatokea na watu wanashangaa. Ibrahimu anatarajia yasiyotarajiwa. Wakati ulipofika, Biblia inasema ndipo Bwana alipowarudia kunako majira yale yale, tumbo lililokufa, tumbo lisio na uhai, mwili uliokufa, mwili wa Sara, tumbo la Sara, mwili wa Ibrahimu. Mungu alipotokea, Sara akapata ujauzito, akalizaa toto linaloitwa Isaka. Jitu linalokuja kwa neno la Mungu linatokea katika majira yasiyotarajiwa, linazaliwa katika majira yasiyotarajiwa. Nami ninakwambia, yako mambo nafikiri hayawezekani, lakini kwa Bwana yanawezekana. Usiyoyatarajia yanawezekana, yanawezekana. Huyu ndiye Mungu ninayemhubiri asubuhi ya leo, mchana wa leo. Huyu anaweza kufanya yale usiyoyatarajia. Najua kuna mambo mengi tunayafanya kwa kutarajia. Una mshahara wako, tarajia kwa sababu una kazi. Lakini nakwambia, Mungu nayekwambia leo ana uwezo wa kukupa nyumba bila kutegemea mshahara wako. Sema amina. Kutarajia sio tarajiwa. Unatarajia ujenge nyumba ya vyumba viwili, lakini kwa Mungu una uwezo wa kujenga ghorofa. Sema amina. Sema amina kubwa. Unatarajia kuuza nyanya kwa sababu ya mtaji wako yasiyotarajiwa. Mungu ana uwezo wa kukupa kiwanda, ana uwezo wa kukupa kiwanda. Haleluya, sema amina. Unasema katika ukoo wetu hakuna aliyewahi kuwa waziri. Katika jina la Yesu aliye hai, uzao wako ambao umetoka kwako, tarajia yasiyotarajiwa katika nyumba yako, katika familia yako. Yupo waziri, yupo waziri. Nasema ni kutarajia yasiyotarajiwa. Yumo mbunge, yumo mkuu wa mkoa, yumo balozi wa nchi. Tarajia yasiyotarajiwa, tarajia yasiyotarajiwa. Mungu wa Ibrahimu hajabadilika. Mungu wa Ibrahimu yuko pale pale. Ujue dunia yote kwa mataifa yote yanatembelea katika imani ya baraka ya Ibrahimu. Sema amina, sema amina. Waliosema hamtafanikiwa, lazima ufanikiwe. Tarajia yasiyotarajiwa. Aliyesema utainuka, lazima uinuke. Tarajia yasiyotarajiwa. Aliyesema mtaji wako unakufa, utainuka hata kama wanaroga. Tarajia yasiyotarajiwa. Haleluya! Tarajia yasiyotarajiwa. Hiyo ndiyo imani ya zaidi ya viwango, kutumaini yasiyotumainiwa. Hiyo ndio kiwango cha zaidi, kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu, hata kama hawataki. Wakasema wewe unabaki ni fungu la 10 katika nyumba hii utaolewa. Tarajia kuolewa, tarajia kuolewa, tarajia kuolewa. Nasema tarajia kuolewa. Lazima kanisa tujue tunaye Mungu anayeweza, aliyemwambia Sara kupitia kwa Ibrahimu kwamba je, kuna neno gumu la kumshinda Mungu? Lazima tufike mahali. Bwana sifiwe sana. Je, kuna neno gumu la kumshinda Mungu? Lazima kanisa la Mungu utarajie yasiyotarajiwa. Hata kama umesema umri wangu hauwezi, Mungu anainua umri wako huo huo, yanakuwa yasiyokuwa.
Nikwambie, mtu mmoja alitarajia kupata pesa kutoka mikononi mwa Paulo, mwa Petro na Yohana. Alikuwa anakaa mlangoni pale anangoja wakiingia, saidia masikini, saidia masikini, wanampa pesa. Lakini Petro akasema, unachokitarajia pesa, unatarajia dhahabu, mimi sina. Usichokitarajia hicho ndicho nachokupa katika jina la Yesu Kristo. Simama uondoke. Ni jamaa likaondoka. Tarajia kuinuka, tarajia kupona ukimwi, tarajia kupona kansa, tarajia hata kama wanasema haiwezekani. Nimeshuhudia kansa lazima ikauke, ife. Haleluya! Tarajia. Na analijua mtu asiye na elimu ya Kimisri, mtu asiye na chuo, mtu asiye na darasa, mtu ambaye hakwenda chuo, hana hata A wala B, anaitwa Yusufu, ameuzwa, hana matumaini. Bwana sifiwe. Hana matumaini, hana mawasiliano. Ndugu zake wamemuuza, tena wamempiga bei. Siku ya kufanya biashara yake wanasema yule bwana wa ndoto amekuja, sasa leo tunamuua, tuone kama ndoto zake zitasimama. Wewe, lazima mambo yako yasimame, lazima mambo yako yasimame. Nasema lazima mambo yako yasimame. Katikati ya wale watu ndugu zake, Mungu akatokea kwa ndugu yake Benjamini akasema, sikiliza, tusimuue ndugu yetu, tusimwage damu, huyu ni ndugu yetu, tusije tukamuua. Tunafanyaje? Tumtupe humo ili asife. Na anasema ili aweze kumtoa baadaye. Kumbe Mungu ameandaa wafanyabiashara wa Ishmaeli, wanauza biashara wale. Bwana asifiwe sana. Wanakuja wafanyabiashara na mapunda yao, wakapiga breki pale, wanasema bwana, tuna biashara. Biashara gani? Kuna huyu mtu huyu. Halafu huyu Yusufu wala hakusema hivi kweli mnaniuza mimi mdogo wenu, hawa ni ndugu zangu wanani. Hakusema, kwa sababu kuna jambo Mungu anataka litokee la kutarajia yasiyotarajiwa. Akauzwa, wakampandisha kwenye punda. Ki, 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 ki. Anafika mjini, nani anayetaka biashara? Tokea Potifa, mtu muhimu kabisa, yuko ikulu. Namtaka huyo mimi. Akatoa pesa, akaingia katika nyumba ya Potifa. Potifa akakutana na baraka asiyoyatarajia ndio yaliyotokea. Nyumba yake ikainuliwa, kukawa na uzao, maana mwana wa baraka, uzao wa Ibrahimu umeingia ndani ya nyumba. Hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna balaa, hakuna kufisha, hakuna kunyauka. Yumo mwana wa baraka. Kama ulivyo leo, nyumba yoyote unayoingia unakuwa mwana wa baraka. Mji wowote unaoingia unakuwa mwana wa baraka. Ofisi yoyote unayoingia unakuwa mwana wa baraka. Lazima wabarikiwe unakokanyaga, lazima baraka za Mungu zisimame. Haleluya! Lazima, hiyo ni lazima, hakuna ubishi. Mahali unapokanyaga unatembea na baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu, ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu. Nasema anayekulaani ni Mungu anayemlaani, wala wewe usihangaike kumlaani. Yupo anayemlaani ni Mungu. Kakaa humo. Potifa akasema, kwanza hata kilichomo humu sina haja. Huyu aliyekuja mtu muhimu sana, nachohitaji ni chakula tu. Amemaliza, maisha yakaendelea. Hana mawasiliano. Siku hizi tuna simu, hakuwa hata na simu, hata ile kusema haikuwepo, haikuwepo. Akakaa, siku zikaja, akatokea shetani, akaingia kwenye moyo wa mwanamke, mke wa Potifa, akataka kumubaka. Eti wanaobaka wanaume peke yao, hata wanawake. Unacheza na shetani. Alianza yeye, Baadaye Amnoni akambaka nani? Tamari. Si mnakumbuka? Kwa hiyo na wao wanabaka. Simeandikwa kamshika kwa nguvu. Lakini Yusufu ambaye anatarajia yasiyotarajiwa akasema, ninawezaje mimi kutenda ubaya huu, nimkose Mungu ninayetarajia kwake yasiyotarajiwa? Siko tayari. Yusufu akasema siko tayari. Watu wa Mungu, katikati ya tatizo, simama na Bwana, simama na Yesu aliye hai, simama na Mungu aliye hai. Usitumie mwanya wowote wa kutenda dhambi kwa sababu yoyote. Bwana asifiwe. Alitaka kubakwa, akasema siko tayari. Sio wewe unasema najua ningefanyaje. Alinielekezea kisu, ulikuwa na haja. Ningefanyaje? Naye amenielekezea bastola. Hivi Mungu naye mwamini anashindwa kuifanya bastola isifanye kazi? Nauliza. Mimi nawauliza. Umeokoka, tembea na Mungu. Unakutana na kijana huko lina suruali haina mkadi, natembea hapa inakwenda wangu. Oya oya. Oya oya oya. Usijirahisi. Wewe ni mtu muhimu kwa Mungu. Sema amina. Sasa unaanza kuongea naye, najua mimi najiogopea. Nini naweza nikapata mimba. Kwa hiyo akikupa kondomu, babu nisamee, mimi naamini mzee, umri wangu lazima niseme kweli. Mnaelewa ninachosema? Najua. Kwa maana kwamba ingekuwa sio mimba. Maana ukisema naogopa mimba, maana kama sio mimba. Si uko tayari? Simama kama Yusufu. Usimkose Mungu. Mungu wetu tuliye naye ni moto ulao. Anayekugusa na gusa moto. Anayekugusa na gusa moto. Akugusae wewe na gusa mboni ya jicho la Mungu, atalipuka kama alivyolipuliwa, kama baruti inavyolipua milima. Si unatoka hapo umefika Dar es Salaam unabadilika kabisa. Hivi ni yule yule kweli Esther? Ni yule yule kweli nayemfahamu? Akikupiga jicho anasema sija kaniona kama ni yeye. Umeokoka, lazima uonyeshe msimamo wa wokovu. Lazima uonyeshe kwamba umegeuzwa, umeumbwa upya, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yamekuwa maisha mapya. Tembea.